Steven Leto, tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili Munene Nyaga na Nuhu Zubeir Bakari ambaye anaungana nasi kutoka Mombasa. Lakini kama ilivyo ada, kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Ni mtu wa aina gani?
My friend, Kauleni ni jina kweli?
Two-faced person, mtu ana ujanja fulani na bado anajionyesha yeye ako sawa.
Mkorofi ama
mtu mwenye haaminiki ama haeleweki.
Ni mtu anakaa mwizi mwizi.
Cha pili, mjuaji mjuaji.
Mtu mwenye hakuangi straightforward.
Ni mtu ambaye ameshiba sana, ana uwezo sana.
Sema tu msee wa kukata kauli design.
Kona mdomo mingi sana, kona mouthing.
Anaweza kuwa na umbea sana.
Hajielewi, anafanya mambo zake hivi kijujuju.
Mwenye shida.
Mtu mwenye akona tabia mbaya mbaya.
Amekosea, yani ni chini chini chini. Kamlesi, kamle.
Tuelezee jina Kauleni ni nani?
Kauleni ni yule mtu amesahaulika, hajulikani.
Kauleni ni jamaa ambao anapenda kunywa kamunyezo kabisa.
Ni kama mtu mwenye ako na stamina hivi, mwenye hajui kuongea vizuri.
Wanakuambia ati weka hii pesa mahali kwa sababu itaongezeka.
Matapeli na malisa pesa ya watu.
Ana nafasi, ana mali.
Unacheki kama msee ametoka na huku anajiita Yesu. Labda ndo msee Kauleni huyu.
Yesu wa Bungoma ametajwa. Haya, hebu tuanze na Bakari. Bakari, Kauleni ni mtu wa aina gani?
Naona kama watazamaji wetu wamejaribu sana ila wamechemsha kidogo. Kauleni ni mtu ambaye hana msimamo maalum, mtu mwenye kubadilika badilika. Leo mmesema hivi, kesho tena nakwambia bwana Bakari, hatukuagana hivyo, tuliagana hivi. Yaani anabadilika kama lumbwi, kama vile kinyonga. Hizo ndizo sifa za mtu Kauleni, kwa sababu kinyonga kinabadilisha rangi kulingana na mazingira ya mahali kilipo.
Naam, na tunajua kwamba kuna huu mtangazaji wa redio anaitwa Ali Hassan huwa anajiita Kauleni. Sijui kama ana sifa hizo. Lakini pia
hatukutaja kama ana sifa hizo.
Lakini pia kuna mwingine ambaye yuaitwa Kenga. Ni mwanangu. Sijui kama ana sifa hizo pia kwa Kiswahili Munene.
Sasa Kenga kwanza kwa maana ya kudanganya. Na maana hiyo imetoka kwenye lugha yetu ya Kibantu, kwa sababu hata kwetu nyumbani na pia Ukambani nwangenga. Kukenga mtu ni kumdanganya. Pili, ukipewa tunda ambalo halijaiva vizuri mnalita tosa. Na tuna tabia ya kubinyabinya ile, kama ni embe ama ni parachichi unalibinyabinya ili uone kama limeiva. Hiyo ni maana ya pili ya kenga. Na maana ya tatu ni kufanya udadisi udadisi, uchunguzi.
Lakini pia hilo tunda linaweza kuitwa, hilo tunda pia linaweza kuitwa kangaichi.
Ehe, basi.
Lakini unasema maana ya tatu ni kuchunguza kwa
vizuri.
Maana ya tatu ni kuchunguza kwa makini. Ndio kukenga. Yes.
Mimi naona hiyo ndio maana tutaichukua ya Kenga wangu. Anapenda kuchunguza kwa makini. Lakini pia Bakari, kuna hili neno linalotumika kutoa maana ya tetemeko la ardhi kama tulivyo shuhudia katika taifa la Uturuki na Syria. Hebu tueleze hili neno ni lipi?
Ni kwa kweli neno ni zilzala. Panapotokea mitetemeko ya ardhi na pakawa na maporomoko ima ya majengo ama ardhi yenyewe ambayo ni tifutifu kutokana na mshtuko wa mianzi ya ardhi, basi linaitwa zilzala kwa Kiswahili.
Na yale mabaki.
Na haya mambo yametokea kama vile katika mpaka na yametokea huko Uturuki na Syria, kwenye mpaka wa Uturuki na Syria, mataifa hayo mawili sasa hivi yana mkasa mkubwa sana wa tetemeko la ardhi
ambao tutatumia neno zilizala. Munene, kuna yale mabaki ambayo tunayaona baada ya mtetemeko huo, majumba yameporomoka, yale mabaki tutayahitaji
vifusi, kwa sababu nguzo za jengo zikivunjika jengo lenyewe linaporomoka, mabaki hayo ni vifusi, na ndio unaona watu wanatafuta kwenye vifusi wapendwa wao. Wengi wamepoteza maisha yao, maelfu, na wengine wengi wamenusurika lakini wakapata majeraha.
Naam. Shukran sana. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Sijui leo tuko na nani? Steven, hujambo?
Mtangazaji mwenzangu.
Steven, hujambo?
Jambo kabisa, habari ya leo?
Salama kabisa. Naarifiwa kwamba unatupigia kutoka Nyeri.
Sio Nyeri, Ngeria.
Ngeria.
Huyu ni baba yao mwenye kupika masimu kila mahali, anaitwa Kim Wangeria.
Haya, sawa.
Munene daktari wa meno ya kuku.
Munene huyu hapa atakuarifu yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Haya, Steve, leo umeona neno letu la barabarani ni kauleni. Leo nataka tubadilishane maneno ambayo wanaanza na ka. Na mimi nitaanza na hilo la kauleni.
Kauleni. Ya Kayole.
Kataa. Kanyaga. Hata amepotea. Yaani uko nadhani ukweli yuko Kayole. Ankweta tena.
Steve ni kama baada ya kusema Kayole tukamcheka akafa moyo.
Unajua nadhani ameangalia akaona hapo tu ndio najua.
Haya, tukitafuta mwingine ambaye anaweza kushiriki nipe nikupe. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari, na leo shairi langu ni kuhusu ushuru. Nasema Rais Ruto tuhurumie, ushuru unatuua. Ushuru ni kama ada, kila Mkenya kulipa. Hilo kwetu sio shida, shida ni watu kujepa. Ushuru umetukwida, inatubidi kuhepa. Raisi tuhurumie, ushuru unatua. Bingwa punguza viwango ili tupate nafuu. Mevurugika mipango kwa ushuru kuwa juu. Tunafungiwa milango, tusaidie mkuu. Raisi tuhurumie, ushuru unatua. Vyakula sasa ni ghali, tunakula matembele. Hatu afodi na wali, ugali ama mchele. Ruto yafanye sahali, maisha yetu wavele. Raisi tuhurumie, ushuru unatua. Umeme hata mafuta yamepanda maradufu. Kwa nyumba sasa ni vita, mambo sio yakinifu. Na Wakenya wanateta, ondoa hiyo turufu. Raisi tuhurumie, uhuru ushuru unatua. Hebu teremsha bei angalau tupumue. Kishe kizaizai na mzigo tutue. Tuzitupe koroboi, umeme kwetu ung'ae. Raisi tuhurumie, ushuru unatua. Rais Ruto tuhurumie, ushuru unatua.
Na unatua kweli. Bakari, labda unaweza kutueleza kidogo, maanake kuna baadhi ya maneno ambayo umetumia ni magumu kidogo, yatahitaji maelezo. Kama unaposema tunakula matembele unamaanisha nini?
Majani ya mihogo na viazi. Maanake sasa sukuma hatuwezi, na hii michicha ni shida. Kwa hivyo alimradi tunakwenda mihogo tunaila chini, lakini juu tunakula majani yake. Kwa hivyo ni matembele hayo.
Aha. Na unaposema Ruto yafanye sahali maisha yetu wa vyele, wamaanisha nini?
Na, yani yapunguze maisha yawe heri, yawe nafuu, yawe rahisi. Sahali ni rahisi.
Ehe. Na kuna hili neno ambalo mwelekezi wetu Roba anauliza, hii turufu nini?
Turufu ni katika mchezo wa karata, mahali ambapo umekuwa na karata ngumu huwezi kuicheza, ndio maana namwambia ondoa hii turufu, yani kama vile mtego.
Ala, Munene nakuona wafurahia sana.
Kadi ya joka. Unajua kwa watu wanacheza kama hizo kadi, hiyo kadi inaitwa joka.
Aiwa.
Kadi ya joka ndio kadi ya turufu.
Aha. Aha.
Nimezoea.
Sawa sawa.
Nimezoea.
Inaonekana. Sijui kama huko pia kutakuwa kunatozwa ushuru.
Alafu pia kuna hii taa ya koroboi, nadhani ni muhimu kuitaja.
Taa ile inayotumia utambi mdogo ule ambao unaweka mafuta ya taa. Sasa hivi kwa sababu hatuwezi kumudu umeme, gharama ya umeme imeenda maradufu. Kwa maana hiyo tunarudi kununua mafuta ya taa, tunaweka kwenye koroboi na yanatoa gesi fulani pale inaitwa carbon dioxide, ambayo wakati mwingi hata ukilala nayo unaweza kukuta asubuhi umeshaenda jongomeo, yani umekufa vile. Kwa maana hiyo tunasumbuka, lakini alimradi akiturudishia, akiteremsha bei chini, basi tutaweza kumudu umeme, turudi kutumia taa ya umeme.
Naam, na nakumbuka hata kuna wakati tulipatiwa kazi ya ziada ya CBC. Nasema tulipatiwa, maanake mtoto akipewa pia Nyote mnapewa.
Nyote.
Tulipatiwa kazi ya kutengeneza koroboi, yani tin lamp.
Ehe.
Ehe, mtazamaji, haya tuko naye babu kutoka wapi? Babu kutoka Mathare, sio babu wetu hapa Swale. Babu hujambo, karibu kwenye Longa Longa. Munene huyo hapa atakuambia yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Sijambo, sijambo mtangazaji.
Babu we.
Naam.
Twaenda pale pale. Leo maneno yanayoanza na ka, kama kauleni.
Okay, kuna kimbia.
Ka, kauleni. Kamata.
Kuna kamba.
Ka.
Kamasi.
Kaimu.
Kaziwa.
Kalamu.
Kamata.
Kazi.
Kaba.
Ehe, sasa umeanza kwenda vile ninavyotaka. Haya. Sasa tutasema nini? Kamba. Amesema kamba.
Sasa ile yeye ameshika kasi ndo wewe mwendo ndo umekuishia kabisa.
Ah, twende. Kamba, twende.
Kafa.
Kalameni.
Kali.
Kasi.
Kaba.
Kani.
Narudia hiyo. Kanda.
Narudia hiyo.
Kauka.
Ah, ishatosha, ishatosha sasa. Maana mkiendelea hivi hatutakuwa na vipindi vinavyotarajiwa. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama. Tukutane wiki ijayo.